What's up everybody, my good name is Archibald Maithia. Kama kawaida, kama dawa, sasa kuambia mbele ni salama, kwa sababu hakika mbele ni salama. Ladies and gentlemen, tuko maeneo fulani kama vile unaona mazee, tuko kwa uwanja ya basketball. Tumepatana na one of the biggest basketballers mazee hapa nchini. Tapiga story na yeye tujue maisha yake imekuwaje, kama amekuwa akikula basketball. Tunaona wachezaji wa football, wacha tupige story na yeye tusikie amekuwaje, basketball imempelekaje and the rest, si ndio? Inakuwaje?
Niko fresh bro.
Ni aje?
Fresh.
You look strong.
Ni mwili tu, ni mwili tu, ni mwili tu. Sasa ukiona mwili wanafikiria niko na nguvu. Wapi je? Wapi?
Okay, labda kwa mtu anakutazama mara ya kwanza, wewe ni nani?
Naitwa Jafar. Tuseme aje? Naitwa Jafar Omar Ahmed, mimi ni Muislamu. Naishi hapa Kahawa Barracks.
That's home home ama?
Eh, hiyo ni home home yani. Naishi kwa barracks.
Okay, pia mtu amekutazama mara ya kwanza atataka kujua labda unafanya nini.
For me, nafanya basketball. Utanipata pale TikTok jama_wa_mamiwani. Really I don't do much. I just come and play basketball. Sometimes when I get time, I just come and do some TikTok.
Mbona jamaa wa mamiwani?
Because I love wearing niko napenda, yeah, mimi msee wa kuvaa glasses sana.
Glasses. Lakini saa hii hauna? Si kila wakati.
Si kila wakati. Because mazoea yake itakuharibu macho, so Like ni ya macho, mimi nakuwa na shida light.
Oh, so si ya macho. Okay, sorry about that. So wacha tupige story yako tujue labda maisha yako ya basketball, ulianzia lini basketballing na labda what inspired you to start the journey in basketballing?
In basketball nilianza form 2 nikiwa high school. Well, nilianza because it looked like ilikuwa ile time ya corona and the only sport like tulikuwanga allowed kucheza hapo hivyo barracks ilikuwanga basketball. So like ile kwenda tu kuona vile wasee wanacheza basketball ndio sasa ikanipatia hiyo inspiration ya kucheza basketball. So mdogo mdogo tu, mdogo mdogo tu nikaanza kucheza basketball mpaka saizi mahali nimefika sasa. Kila siku nakuja na basketball, nacheza na wenzangu hapa hivi vile unawaona hapa hivi, tuna interact and then obviously kuna ile room of improvement, tunasaidiana pia hapa court, na pia is a way of kusaidia mentally because unaweza kuja court u release stress, u release zile mafikira mbaya ambayo ulikuwa nazo ukiwa nyumbani ama kazini. Unakuja basketball, the moment unacheza una release stress zote. That's why mimi napenda kucheza basketball. It's a way of mental wellness. That's why mimi napenda kucheza basketball. Yeah.
Okay, nikurudishe tu nyuma kidogo, umesema umegrow ya Kahawa Barracks. Maybe tunasikianga maisha ya hapo ndani Kahawa Barracks iko aje?
Ai, ndani ya Kahawa Barracks, naweza sema tu kama una hobby hapo unaweza boeka tu, kusema tu ukweli. 'Cause not kila mtu kwa watu amejifungia ndani ya nyumba, kila mtu ana mind their own business. So like the only time yenye unaweza pata labda mtu kama mimi, the person within my age, nampata labda kwa football field ama basketball field, volleyball, unaweza wapata kwa gym. So like yeah, life ya kambi is pretty boring if you don't have a hobby, to be in short. If you don't have a hobby kwa hiyo kambi, kusema tu kweli, life will just be boring.
What about the social life hapo vile mnainteract na sababu watu wengi wanajua Kahawa Barracks ni place ya jeshi. So mnainteract aje na watu?
Kuinteract na wanajeshi? It's not that hard. It's not that hard because tunapatana na watu, tunapatana wengi, wengine ni family friends, wengine ni familia yetu. Sasa unapata labda kwa lineage ya familia yangu, sasa karibu wazazi karibu wote ni soldiers. Unaona sasa? Na kuinteract na wao it's not that hard, and obviously watu wakiona hiyo bunduki watu obviously wata panic.
Panic.
But weirdly it's not always something to panic about because nimeishi kwa kambi for almost 13 years.
Kambi ukifanya nini na wewe si mwanajeshi?
Tuseme, kama mzazi wako ni askari, sa like there's a rank atafika, sasa itabidi akuje ndani ya kambi. Sana sana akiwa na watoto, sasa itabidi akuje ndani ya kambi ndio sasa like maisha ikuwe rahisi.
Mpaka familia kila mtu?
Si familia kila mtu kihaswa, like kama sasa mimi na mama yangu sasa ndio tunaishi kwa kambi sasa, sisi ndio family sasa ndio tunaishi kwa kambi. Hauwezi kuja na familia yote ati yote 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 Ah, huwezi kuja na makuzo.
Makuzo.
Unakuja tu kama wewe ni mzazi na ni askari, unakuja na watoto wako na bibi yako, unakaa ndani ya kambi.
So labda ukicheza basketball, sijui kama umeshai kuwa inspired kucheza na anyone ama wewe ulianzia tu from nowhere ukaamua tu that's your hobby.
For me ilianzanga tu from Instagram nini. Ilianzanga ile through kuangalia watu wakicheza kwetu na through Instagram zile reels unaonanga za basketball vile watu wanacheza. Sasa like hiyo ndo sasa ikanipatianga hiyo inspiration, so hii game ni tamu bana. Ai, hii game ni tamu. Acha pia mimi nijaribu kucheza. Na obviously yeah, kunini kutaka kucheza na mtu, yes, naweza taka kucheza na mtu because there's someone kwa timu ya Nairobi City Thunder anaitwa Mwangi. Ni big man. Niliona vile anacheza nikasema tu siku moja naweza penda kucheza hata kama ni 1v1 na yeye, inaweza kuwa fit plus itanipatia hiyo exposure huko hivyo nje.
Now naona mwili yako nayo iko fit. Sijui gym unaenda unapiga gym ama ni basketball tu?
Ah, ni basketball tu.
Hakuna gym?
Azi.
Hata zoezi outside basketball?
Ah, sijaifanya zoezi outside basketball.
Kukimbia?
Kimbia na bado naweza kimbia tu hapo hivi nikicheza. Sasa mbona ni wengi? Because kuna kila kitu hapa hivi, kuna hiyo cardio yenyewe unachapa tu hapa basketball, kani weightlifting because hii ball yenyewe usione hivi, hii ball ni mzito. Hii ball ni mzito, so usiione hivyo. So like weightlifting pia mimi naonanga as me sijui from other basketballers, but for me as for weightlifting mimi naonanga inaweza disrupt shooting form yako. So mu onanga that's by my nini, by my opinion. That's why I don't go to gyms.
So are you planning to do it like today, tomorrow and forever ama utafika place uachane?
Ai, basketball kuacha ni ngumu. Hii labda mpaka saa yani basketball kuacha itakuwa ngumu. Yani tukisema mpaka siku mguu tu zitaniambia tu imechoka, imechoka kucheza basketball. Hiyo siku tu nasema acha niache kucheza basketball.
Okay, una inspire watu wengi sana hapa nje kucheza basketball. Sijui watu wanakutazama utawaambia je, wanataka kufanya basketball kama wewe full time?
Kwanza basketball full time hiyo inahitaji dedication vibaya sana. Because huwezi anza tu basketball kiujinga ujinga tu na expect ukue tu mnoma tu directly. Because itahitaji time and practice, dedication. If you don't have those three things, kwanza basketball itakuwa ngumu.
Wow, nice. It was good. Mazee hata mimi sijaijua mambo ya basketball, at least niko na clue ya kitu hata watu mnacheza hapa nje. So sijui labda shout out to two or three people tukimalizia na your last words maybe.
Me shout out is from my boy Miko hapa hivi. My best friend hapa hivi anaitwa Jorge Miko.
Go, go.
Yo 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 yo.
You know what I'm saying? I'm in this bitch. You know what I'm saying?
Yeah. So like umse pia yeye tumecheza naye back one of my big friends tumecheza na wao. A shout out ni mwingine anaitwa Joe lakini hayuko hapa hivi pamoja na mimi.
Yes, sir.
Kuna mwingine anaitwa Ken. Hao watu hao marafiki zangu ndo hao ndo sasa tucheza nao basketball. Hao ndo tumepatana nao basketball tukakuwa marafiki wazuri sana kwa basketball. Hao ndo sana naweza penda kupiga shout out na pia shout out for my mom, yeye ndo alinipatia hiyo chance.
Let me wish you all the best, man. Keep going, keep doing what you love. Si ndio hiyo? Ah, Miko, how are you?
Yo, I'm blessed.
Can you say hi to my people?
Yo, what's up, y'all? I'm back in this. Yeah, I'm back in this motherfucker. Yeah, what's up?
So, when are you leaving our country? This is our country, man.
Hey, your country is our country. I'm a Kenyan too, bro. Chill. Chill on me. I'm a Kenyan too, so. I'm, huh?
Miko, just to cut you short, I saw a poster you posted over there on social media about dating show. Can you speak about it just kidogo tu?
Oh yeah, oh yeah. Go tap in. Go follow me. HOTHEDMEAKO. Niggas now we come and go, go, go. But anyways, y'all, I'm planning to be the YouTube's biggest. I'm planning to be Kenya's biggest YouTuber with Archibald too. You know what I'm saying?
Yeah.
I got a Pop Your Balloon challenge coming up. I got a great video, so just hit my line. I'll do anything y'all ask me to. Like if you find it entertaining and exciting, then hit my line, bro. HOTHE. It's gonna be right here. You gonna put it right here? You gonna edit that motherfucker?
Yeah.
It's gonna be right here. So go follow me, y'all.
Maybe I get personal just a little bit. What made you change your hairstyle?
Yes, sir. Oh shit, I don't know, gang. I just feel like the afro was getting too long, so I was like, let me just jet it out.
Are you still thinking about changing it again?
But yeah, maybe back to the afro, maybe.
To where? To where?
I don't know. It depends.
Okay.
Depends.
Okay, Miko, because now you are here, I'll not let you go before you do one thing that everybody who comes to BMW Live Show does.
Yeah, hey, this nigga needs to do it too. Kuja, bro.
Come, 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 come.
Nah, bro.
Now you guys look at the camera and say, "Mbele ni salama."
Yeah. Mbele ni salama.
Wow, thank you guys for watching. This has been a show, BMW Live Show with me, Archibald Maithya. We are at 10,000 subscribers. Let me say next time, same place, same time.
Give me